Ipo stori ya kushangaza sana ya watoto wa kishua ambao walisababisha ajali, kisha wazazi wao wakificha hii ajali ili watoto wao wasipate matatizo. Lakini baada ya mwaka mmoja tu kupita, balaa hili likawakuta na wakajuta kwa kitu ambacho walikifanya. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Huyu binti anaitwa Ava na bidada anaonekana amerudi katika mji wa Southport, mji ambao amezaliwa na kukulia hapa. Lakini Ava amerudi huku kwa ajili ya sherehe ya engagement ya rafiki zake ambao walisoma wote. Ava ana furaha sana ya kuwepo hapa. Baada ya muda, Ava anaonekana tayari ameshafika kwenye sherehe ya Danica pamoja na Teddy. Danica akafurahia sana kumwona rafiki yake hapa. Pia Ava anagundua kwa Milo na yeye yuko hapa. Huyu Milo ni ex wa Danica. Mwamba amekuja kwenye sherehe ex wake. Mjomba amekunjwa roho kabisa. Sherehe ikafanyika vizuri na baadaye kabisa sherehe ilipoisha, Ava, Danica, Teddy pamoja na Milo wakaenda kukaa sehemu na kuanza kupiga story. Danica anashauri kina Milo pamoja na Ava warudi hapa Southport, ila Ava na Milo hawataki kabisa kuacha harakati zao huko mjini, alafu warudi katika huu mji ambao wamezaliwa. Danica akawaelewa. Sasa leo ni tarehe 4 Julai ambayo ni siku huru wa Marekani. Marafiki hawa wakashauriana waende wakakae sehemu ambapo watu wana mafataki vizuri. Na hapo akiwa wanaondoka wanakutana na Stevie. Huyu walisoma naye, lakini bidada hakumaliza na wao, kwani baba yake alitoroka na hela, na kuanzia hapo Stevie alijitenga na wenzake. Ava pamoja na marafiki zake wakamwambia Stevie waende kwa pamoja wakaangalia mafataki. Mwanzoni Stevie alikataa, ila mwenzake na Stevie akamshauri Stevie akubali na aende akaenjoy na marafiki zake. Stevie akakubali, kisha bidada akaondoka na kina Ava. Safari ikaanza vizuri kabisa, wajomba wakaenda moja kwa moja mpaka mlimani, sehemu ambayo wanaweza kuona mafataki vizuri. Ila shida ni kwamba Teddy tayari ameshalewa na mwamba anafanya mambo ya ajabu barabarani. Mwanzoni mwamba alinusurika kugongwa na gari, ila Milo akamsaidia. Danica akamaindi kinoma kwa vitu ambavyo mchumba wake anavifanya, lakini Teddy yeye bado ajali. Mjomba akiendelea kucheza barabarani. Hapa kuna gari inakuja ikiwa ipo kibati. Gari hii ikamkosakosa Teddy, ila ikagonga fensi, na hapa hii gari inataka kudondokea kwenye korongo. Teddy pamoja na wenzake wakaanza kuhangaika ili wamnusuru dereva, lakini wajomba hawakufanikiwa. Hii gari ikadumbukia kwenye korongo. Teddy pamoja na marafiki zake wakashangaa kinoma, na hapa wakajua kwa tayari wameshaingia kwenye matatizo. Wamba wanahisi huenda dereva atakuwa amekata moto. Hapa Teddy akapiga simu polisi, alafu akaambia wenzake waondoke hapa. Ava yeye hataki kuelewa, bidada anaamini kwa yule dereva bado ni mzima, hivyo anaambia wenzake waende wakamsaidie. Lakini Teddy akamtuliza Ava na akamwambia apande kwenye gari ili waelekee polisi. Ava baada ya kusikia polisi, bidada akakubali, lakini Teddy hakupeleka polisi. Mjomba akaenda nyumbani kwao. Hapa akamwambia marafiki zake wasijali, kwani baba yake ni mwanasiasa maarufu, hivyo hili swala atalimaliza yeye mwenyewe. Ava yeye hataki kuelewa. Danica akaanza kumshauri Ava atulie, kwani endapo wakienda kuripoti hili tukio maisha yao yataharibika, hivyo ifanye hii kuwa siri yao. Ava akaelewa kina Danica, ingawa ni kishingo upande sana. Bidada akaondoka hapa huku akiwa analia. Sasa baada ya mwaka mmoja kupita, Ava anaonekana amerudi tena hapa Southport, na bidada akiyupo airport anakutana na bidada mwingine ambaye anaitwa Taylor. Taylor akomba lift kwa Ava kwa maana na yeye anaelekea Southport. Ava akamkubalia Tyler. Milo na yeye alikuja hapa kwa ajili ya kumchukua Ava, hivyo akachukua wote wawili pamoja na Taylor. Na wajomba akiwapo kwenye gari, Milo akamuuliza Taylor amekuja huku Southport kufanya nini? Taylor akamwambia kina Ava yeye anamiliki podcast ambayo ni maarufu sana, na hii podcast inazungumzia uhalifu, na sasa amekuja huku Southport kwa ajili ya kufanya podcast ambayo inahusu mauaji ambayo yalishangaza ulimwengu mwaka 1997 hapa Southport. Milo pamoja na Ava wakamwelewa Tyler, na baada ya muda mchache tu kupita, Ava pamoja na Milo wakafika kwenye sherehe ya Danica. Bidada anaandaliwa kwa ajili ya sherehe yake ya harusi. Steve na yeye yuko Hapa bidada sasa hivi ni rafiki mkubwa sana wa Danica, hadi Ava mwenyewe anashangaa. Danica akaanza kufungua zawadi ambazo amepatiwa leo, lakini kitu cha kushangaza anakutana na ujumbe ambao unasema, nakumbuka kitu ambacho ulikifanya mwaka jana. Danica baada ya kuona huu ujumbe, bidada akashangaa kinoma, kisha akauliza wenzake ni nani ambaye ametuma huu ujumbe. Watu wote wakakaa kimya, hakuna mtu ambaye alijitokeza. Hivyo huu ujumbe haufahamiki umetokea wapi. Mchumba wa Danica ambaye anaitwa Wyatt akajitokeza. Ava akashangaa kinoma, kumbe Danica tayari alishachana na Teddy na sasa anataka kuolewa na huyu Wyatt. Lakini wajomba wakavunga na kuendelea kupiga story. Danica anasema ana uhakika mtu ambaye amemtumia ule ujumbe ni Teddy, kwa maana mwamba hataki Danica aolewe na Wyatt. Milo akalikataa hili swala. Mwamba anasema Teddy hawezi kufanya hivyo, kwani kutokana na lile tukio ambalo walifanya mwaka jana, Teddy amekuwa kama amechanganyikiwa muda wote, mjomba anajipigia tungi tu. Milo anachokisema anahisi mtu ambaye ametuma ule ujumbe huenda akawa ni ndugu wa yule dereva wa ile gari. Stevie akadakia hapa. Bidada anasema amefanya research na amegundua yule dereva alikuwa anaitwa Sam na yule mwamba hana jamaa wala ndugu yeyote hapa Southport, hivyo haiwezekani ule ujumbe utokee kwa ndugu yake. Siku hii baadaye, Ava, Milo pamoja na Stevie wakaenda kwa Teddy na huku wakamkuta mwamba akanajipigia tungi. Ava na wenzake wakamuuliza Teddy kama yeye ndiye ambaye alituma ujumbe kwa Danica. Teddy akasema yawezi kufanya upuuzi kama huo. Kisha baada ya kusema haya, mwamba akamwambia kina Ava waondoke hapa, kisha yeye akaondoka zake. Wakina Ava na wao wakaondoka zao. Sasa baadaye usiku, Danica anaonekana bado yupo sawa. Bidada ana mawazo kinoma kutokana na ule ujumbe ambao alitumiwa. Hapa Danica akaenda kuoga huku akiwa anasikiliza mziki kwenye headphone. Wyatt yeye yupo zake sitting room. Mwamba akahisi kuna kitu ambacho hakipo sawa huko nje, hivyo akaenda kuangalia kuna nini huko. Lakini mjomba alipotoka tu nje, kuna mtu akamshambulia. Danica yeye hasikii kitu chochote kwa maana amevaa headphone. Huyu mtu amejifunika mwili mzima ili asijulikane, na huyu mwamba kwa kutumia ndoana ya kuvulia samaki, mjomba akammaliza Wyatt na Danica hakusikia kitu chochote. Na baadaye kabisa Danica alipomaliza kuoga, bidada akashuka sitting room na huku akakuta mwili wa Wyatt mjomba ametundikwa pamoja na ujumbe ambao unasema hauwezi kufuta yale yaliyotokea nyuma. Danica akapagawa kinoma. Bidada akaenda polisi, wenzake nao akaja hapa kwa ajili ya kumfariji. Teddy na baba yake na wao akaja hapa. Baba yake na Teddy akamwahidi Danica kuwa atamletea mapolisi ili waje wamlinde kwa siku ya leo. Danica akamshukuru baba yake na Teddy. Siku iliyofuatia Danica pamoja na wenzake wakaweka kikao. Hapa wajomba wanajiuliza ni kwa nini huyo mtu amemkata moto Wyatt wakati siku ya tukio Wyatt hakuwepo pale. Milo yeye ana mashaka na yule Tyler ambaye anafanya podcast za uhalifu na alikuja huko Southport kwa ajili ya kufuatilia tukio la mauaji ambayo yalitokea mwaka 1997. Hapo akina Ava wakaanza kusikiliza podcast ambazo Tyler ameziandaa. Wajomba wakagundua kwa mwaka 1997 kuna mvuvi aliwakata moto vijana ambao walimkata moto mtu kisha wakavunga, hawakuripoti sehemu yoyote. Hivyo huyo mvuvi alikuja kwa ajili ya kulipiza kisasi. Danica pamoja na wenzake wakapata mashaka sana kwa maana tukio ambalo lilitokea mwaka 1997 linafanana na hili lao, kwani silaha inatumika ni ile ile ndoano ya kuvulia samaki. Hivyo hapa kuna kitu ambacho hakipo sawa. Ava ako na njia pekee ya kuwasaidia wenzake, inabidi akamwone Tyler, na Ava hakupoteza muda hata kidogo. Siku hii hii Ava akaenda kuonana na Tyler, kisha mabinti hawa wakaenda kwenye jengo moja hivi ambalo lipo fukweni. Tyler anasema kipindi hicho Julie James alipokea ujumbe kutoka kwa mtu ambaye hajulikani, kisha baada hapo wakaanza kumalizwa mmoja baada ya mwingine. Ava yeye anashangaa tu kwa maana hii story ni kama yao. Tyler akamwambia Ava amsubirie hapa, kuna kitu anaenda kuangalia. Ava akakubali, ila bidada ana mashaka kinoma. Hapa akatuma location kwa wenzake ili in case lolote likimpata basi wajue alipo. Muda huu huu kuna mtu anajitokeza, na huyu mtu amejifunika mwili mzima ili asijulikane. Mwanzoni Ava alidhania kwa huyu ni Tyler, ila Tyler yupo juu. Bidada anamwambia Ava akimbie. Ava yeye amepagawa, na mvuvi akaanza kumshambulia Ava. Tyler akakimbia, bidada anataka kutoroka, ila baada ya kufika mlangoni akakuta mlango umefungwa, hivyo kutoka nje haiwezekani tena. Ava na yeye akokota beto kisha akamchapa nalo mvuvi, na baada ya hapa bidada akakimbilia kwenye chumba kimoja hivi na kujifungia humu ndani. Bidada akakaa kwa muda, kisha baadaye akatoka huku anamkuta Tyler akiwa kama amechanganyikiwa. Bidada anaogopa kinyama.
Mabinti hawa wakiwa wanazungumza, kuna cage inadondoka na cage hii ikamfungia Ava. Ava akaanza kupiga kelele za kuomba msaada. Taylor yeye tayari ameshakimbia. Ava kwa mbali kabisa anamwona Steve akiwepo nje. Bidada anataka kuingia, ila ndo hivyo, mlango umefungwa. Yule mvuvi akamfuata kwanza Taylor sehemu ambayo amekimbilia, huku akamaliza Taylor. Ava na yeye akafanikiwa kutoka kwenye hii cage, kisha akatoka nje ya jengo na kwa kupitia dirishani bidada akamwona Taylor akiwa tayari ameshapigwa kitanzi. Taylor ameshakata moto, hivyo kumbe Taylor hahusiki na hili. Ava yeye haamini kabisa kama ametoka humu akiwa mzima. Siku iliyofuatia Ava akaenda kwenye mji mwingine kwa ajili ya kuongea na Julie. Julie yeye alishahama Southport na sasa anafanya kazi ya ualimu katika huu mji. Ava akamweleza kila kitu Julie ambacho kinaendelea kule Southport. Pia bidada akamshauri Julie warudi Southport ili wakafuatilie issue, kwa maana kwa sasa wote wapo hatarini. Julie akamwambia Ava yeye alishaapia kwa hatokaa arudi tena Southport, hivyo bidada akakataa kurudi kule. Ava yeye akarudi, kisha akaungana na wenzake na kwenda kwa mwamba ambaye anaitwa Ray. Huyu mjomba ni ambaye alipona kwenye lile tukio la mwaka 1997 na sasa anamiliki baa. Ava akamuuliza huyu mwamba kama atakuwa anamfahamu mtu ambaye anafanya haya matukio. Huyu mjomba akawashauri kina Ava wafuatilie yule dereva alikuwa anaendesha gari la nani. Ava pamoja na wenzake wakakubali, kisha wakaenda sehemu ambayo ile gari ilipelekwa baada ya ajali, huku wakapokelewa na meneja. Na huyu mwamba akamwambia hii gari ilikuwa inamilikiwa na Judah Gillespie ambaye ni mchungaji wa hapa. Wakina Ava wakamwelewa huyu meneja, na siku hiyo usiku Ava pamoja na wenzake wakaenda kulala nyumbani kwa kina Teddy, kwani hii ndo sehemu salama. Steve peke yake ndiye aliondoka ili akaendelee na harakati zake. Bidada ni mtu wa kazi, hivyo hawezi kulala, anataka kwenda kuendelea na kazi. Danica pamoja na Teddy wakaenda kunjunjana, maex wanapasha kiporo. Katikati ya matatizo wajomba wanaenjoy. Ava pamoja na Milo na wao wakaenda kubarikiana. Hawa si wapenzi ila tu wanapeana burudani. Na baada ya show, Milo akaenda kuchukua chaji kwenye gari lake, ila huku yule mvuvi akatokea na kummaliza Milo. Hivyo Milo na yeye tayari ameshakata moto. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Ava pamoja na Danica wakaenda kanisani kwa ajili ya kumtafuta Pastor Judah, ila huku msaidizi wa mchungaji akawaambia Pastor Judah ametoka kwa sasa. Ava na mwenzake wakamwelewa huyu msaidizi, ila Danica akaomba aende toilet. Bidada akaelekezwa, kisha yeye akaondoka. Danica akatumia hii fursa na kuingia kwenye ofisi ya Pastor Judah. Muda huo huo Pastor Judah anarudi na hapa anaongea na Ava. Ava anamuuliza Pastor Judah kumuhusu Sam. Pastor Judah baada ya kusikia hivi, mwamba akapagawa kinoma, kisha akabadilisha mada. Danica yeye bado yuko ofisini kwa Pastor Judah, na hapa bidada akona picha ambayo Pastor Judah alipiga na Sam, na hii picha na sheria hawajomba walikuwa ni marafiki wa karibu sana. Ava pamoja na Danica walipotoka hapa wakaenda moja kwa moja hadi polisi kwa ajili ya kuripoti. Mabinti hao wanasema wana mashaka sana na Pastor Judah, hivyo achunguzwe. Mapolisi wakalewa mabinti, ila mapolisi wakanyang'anya kina Ava simu zao, kisha mabinti hao wakafungiwa ndani ili wasiondoke. Siku hii usiku Teddy akahisi kama kuna mtu ambaye yupo nyumbani kwao, hivyo mwamba akaanza kufuatilia nini kinaendelea. Ila leo ndio ilikuwa siku ya mwisho kwa Teddy. Mjomba akakatwa moto, babake naye akakatwa moto. Na asubuhi ilipofika, wakina Ava wakaona mapolisi ni kama wamevurugwa kutokana na jambo ambalo linaendelea, hivyo na wao wakatumia hii fursa na kutoroka. Wajomba walipofika nje wakakuta watu wengi sana wakiwa wamekusanyika, na wao wakaenda kuangalia, huku wakakuta Teddy pamoja na baba yake wamekatwa moto. Hili tukio ndio likazidi kuwavuruga wakina Danica. Ray akawashawishi hawa mabinti watatu ambao wamebakia watoroke hapa, kwani wasipofanya hivyo na wao hili litawakuta. Mabinti hao wakakubali. Stevie akachukua wenzake na kuwapeleka kwenye boti ili wakitumia hii boti kwa ajili ya kutoroka. Mapolisi na wao ndio wanafika kanisani. Wajomba amekuja huko kumkamata Pastor Judah, ila huku nako wanakuta Pastor Judah tayari ameshakatwa moto. Wamba kanafanya uchunguzi, wako na picha ya kushangaza. Kwenye hii picha yuko Pastor Judah, Sam pamoja na Stevie. Hivyo Stevie anafahamiana vizuri kabisa na Pastor Judah pamoja na Sam. Huko kwenye boti nako yule mvuvi amevamia tena hao mabinti, na hapa Nusu wake. Na kitu cha kushangaza, kumbe mtu ambaye alikuwa anafanya haya yote ni Stevie. Bidada anamwambia Ava pamoja na Danica tangia zamani alikuwa na bifu nao, kwani baba yake alipondoka na hela wao wote walimtenga, lakini hicho sio chanzo cha kufanya haya yote. Bidada anawaambia wenzake baada wao kumtenga na baba yake kukimbia na kibunda, maisha yake yalikuwa ni magumu sana, hivyo akajiingiza kwenye mihadarati. Bidada akawa kama amechanganyikiwa, lakini Sam akaja kumsaidia. Mjomba akampeleka rehab na huko akapatiwa matibabu, mpaka sasa anaendelea vizuri. Na siku ile ya ajali, Sam alichukua gari kwa Pastor Juda ili amfuate Steve akatumia dawa zake, lakini wao wakamsababishia ajali na mjomba akakata moto siku ile. Steve anasema siku ile hakufahamu kwa ndani ya gari yupo Sam. Bidada amevurugwa kinoma na hapa akaanza kushambulia wenzake. Ray na yeye tayari ameshafika hapa. Steve amemshikilia Danica. Ray pamoja na Ava wanamsihi sana asifanye hivyo, amwachilie Danica, lakini Steve tayari ameshavurugwa. Bidada akamsukuma kwenye maji Danica. Ray na yeye baada ya kuona hivi, mjomba akamchapa shaba Steve na Steve akadondokea kwenye maji. Ava yeye analia tu kwa maana amempoteza Danica, rafiki yake kipenzi. Na baada ya hapa, Ava akampiga simu Julie na kumwambia yupo kwenye baa ya Ray na mtu ambaye alikuwa anafanya haya yote alikuwa ni Steve. Julie baada ya kusikia hivi, ye mwenyewe akashangaa. Hapa anajiuliza Steve aliwezaje kufanya haya yote peke yake. Bidada akaanza kufanya uchunguzi na hapa akagundua kwa Steve na Ray ni marafiki, hivyo Julie akajua kabisa hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Ava yeye yupo na Ray. Ray akavua koti na kitu cha kushangaza, Ava akaona jeraha kwenye mkono wa Ray, ambalo hili jeraha ni Ava alimkata yule mvuvi siku ile. Hivyo Ava akajua moja kwa moja Ray na yeye anahusika na hili. Ava akasema anataka kwenda nyumbani, ila ndo hivyo bidada hawezi kuondoka kwani mlango umefungwa. Ray na yeye akaanza kumweleza kweli wote Ava kwa Steve alikuwa anataka kumsamea Ava kwa maana siku ile ni yeye peke yake ambaye alikuwa anajali kuhusu maisha yule dereva. Ava akashangaa sana, mbona Ray amemmaliza Steve. Wakati wapo timu moja, Ray akamwambia Ava, Steve bado ni mzima, bidada hajakata moto. Kumbe ule ulikuwa ni mkakati. Hapa Ray akaanza kumshambulia Ava, ila Julie akaingia hapa. Bidada anamuuliza Ray ni kwa nini anafanya haya yote. Ray anasema anataka Ava na yeye apitie kitu ambacho Ray alikipitia mwaka 1997. Mjomba anataka kulipiza kisasi, na hapa hapa Ray akaanza kumshambulia Julie, ila Ava akatokea kwa nyuma huku akiupo na chuma, na hapa hapa bidada akamchapa shaba Ray na Ray akakata moto. Upande mwingine huku Danica anaonekana yuko pembezoni mwa bahari na wavuvi wanakuja hapa na kumsaidia Danica. Bidada amepona, na baada ya siku kadhaa kupita, Danica anaonekana anaendelea vizuri, na hapa yupo na Ava. Mabinti hawa wakamia sehemu nyingine kwa ajili ya kuanza maisha yao, kwa maana hawataki kabisa zile vurugu zijirudie, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana mdau wangu wa nguvu. Pia nikukumbushe kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndio nazungumza hapa, mimi ni Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.